Utafanya jambo bila kufanya uamuzi, basi hicho unachokifanya bado ni gushi, manake hujaamua. Lakini ikiwa Mungu atakusaidia upate uamuzi, basi utakuwa unafanya kile ambacho kinakufaa kwa sababu umeamua kutoka ndani ya moyo. Uamuzi unaweza kufanya uamue kile kizuri ukifanye, ama uamue kile kibaya ukifanya. Siku moja Jonathan akasimama hapa akatangaza. Sijui kuiga sauti yake bado, najua kuiga Raila na Ruto. Akasimama akasema, iwapo wapendwa uko hapo na labda Jumapili unafanya jambo linalofaa, na ikifika Jumatatu na hizo siku zingine unaendelea na shughuli zako zile ambazo si za kiungu, ni bora ufanye uamuzi. Nafikiri alikuwa anazungumzia wakati huo akisema Wednesday. Ilikuwa Wednesday, alafu sasa akaizungumzia ikiwa Jumapili. Akasema nilifanya uamuzi na nikaacha kufuata mambo yangu yale ya zamani, nikaamua ni kufuata njia za Mungu, na akaona kwamba hiyo ndio njia inayofaa. Nikaanza kuhesabu masiku. Unajua ni rafiki yangu sana, namjua. Hata hiyo ambayo hakuwaambia mimi nilikuwa najua kwamba anafanya, maana ni rafiki yangu. Inamaanisha hata mimi kile ambacho ninafanya nje ambacho ninyi hamjui, Jonathan atajua, maana ni rafiki yangu. Kwa hiyo alipofanya uamuzi, nikahesabu hiyo wiki ya kwanza. Wakati uliofuata nikashtukia Okaka amekuja. Akasema, hata mimi niliokoka kitambo, alafu sikumbuki vizuri, na sasa kuanzia leo ninaamua. Nikajua sasa Okaka ndio huyo, siku nyingine ni ya mwingine. Kumbe sio hivyo. Kumbe tulikuwa wengi. Sasa ukombozi ulitoka hapo ukaja hapo. Nikaona watu tumekuja. Watu tumekuja. Nimeokoka. Wajua ukipatwa, nani ameshawahi patwa na jambazi la kukuibia simu? Huwa wanakupata tu, alafu unaambiwa haya, toa kila kitu. Unaangalia, wengine hujikojolea, wengine hujiachilia kinyesi, na unatoa kina simu, unatoa kina pesa, unatoa, umepatwa. Sasa ni kusarenda. Sasa hiyo ndio hali ikawapata ndugu zetu, nikajikuta wamejikuta sasa ni kufanya uamuzi. Na walipofanya uamuzi, ninaamini ya kwamba tangia siku hiyo anahesabu kwamba siku ya kuokoka ilikuwa siku fulani. Unajua, iwapo unajua siku uliokoka, umeokoka. Iwapo hujui siku, unasema mimi mama yangu alikuanga mama assembly, sasa mimi naendanga tu kanisa. Shauri yako. Itakapofika siku ya kiyama utashangaa Yesu anasema, my friend, sikutambui. Vile niliimba, na tunasimama mbele ya Mwokozi. Mwokozi, vile niliimbanga mpaka mbingu inashuka, yote inakuja chini, alafu ati unijui. Itakupata hivyo. Lakini iwapo umefanya uamuzi, huo uamuzi ndio utakusaidia katika kuenenda katika safari ya mbinguni. Uamuzi. Hilo neno limekuja kwa uzito sana. Uamuzi. Nakumbuka wakati wale wakoma wanne walipofikiria, wakaona tukikaa hapa hapa automatically tutakufa na njaa hapa. Na kuna mahali ambapo tunaweza enda, ninajua kuna majeshi huko watatuua. Lakini tufanye hivi, kwa sababu hapa tunajua ni lazima kufa, si twende kule ili wakituua watuue, wakitunusuru watunusuru. Na wakachukua, wakafanya uamuzi. Itatengeneza, hakuna nani anajua kutengeneza tena.
Aaron ya cup.
Afadhali iwe hata chini ama ikose. Na wakafanya uamuzi ya kwamba tutaenda, iwapo watatuua watuue, wakitunusuru watunusuru na watupe chakula. Wakoma, Peter ulisema hawana vidole. Kwa hiyo wako na miguu ambayo ni ya pumu.
Yes, haina vidole.
Inaitwa pumu.
Wanatembea wapi wakoma? Emmanuel simama. Na mrefu simama, peana mtoto. Wakoma. Sasa wakoma wanatembea, wale majamaa waliokuwa wanajeshi, jeshi kubwa. Asanteni sana. Nilijua mtatembea hivyo, lakini nyinyi si wakoma. Wale watu waliokuwa wanasubiri kuwaua hawa wakoma wakasikia hii ni nini hicho kinaendelea? Vishindo vya wakoma vikawatetemesha wale Washami, wakasema hey, kumeharibika, kumeharibika. Wakaenda zao wakapotea, na hawa jamaa wakapata hii nchi imedingimaa, dunia imekuwa sawa, chakula ni kingi. Wakaanza kula. Angekuwa kama mimi ningekula zaidi kwanza ndio nifikirie wengine. Nashukuru Mungu walikula na wakakumbuka wengine. Uamuzi waliofanya wa kutoka, unaamua tu, unaamua ya kwamba mimi kuanzia leo sitakuwa nimeokoka na huku nafanya hii. Nitaamua kama ni huku kaa huku, kama ni huku ukae huku, ukae upande mmoja, kwa sababu uamuzi. Usipofanya uamuzi, Yesu atakapokuja anakukuta, anakupata off guard. Hauna pa kwenda, hauna cha kufanya, umepatwa. Lakini unapofanya uamuzi, huo uamuzi wako ndio utakaokusaidia. Wajua, wakati fulani Yesu aliposulubiwa, kuna baadhi ya wale ambao waliamua tutaenda mpaka hapo kaburini wa mama fulani hapo. Wakaenda mpaka pale kaburini, wakaanza kujiuliza, na sasa hayupo pale alipokuwa amesulubiwa, aliwekwa kaburini. Je, yuko wapi hapa kaburini? Wakafika mpaka hapo, wakaona kwamba hakuna mwokozi wao. Basi malaika aliyekuwa mahali hapo akawauliza, mnatafuta nini? Wakasema tunatafuta mwokozi wetu Yesu. Wakasema, akawaambia, mbona mnatafuta mtu aliyefufuka katika wafu? Ndio wanashtuka. Hao watu wasingefanya uamuzi wa kwenda pale kaburini, basi wasingejua kwamba Yesu amefufuka. Mpaka kina Petero, sio huyu, huyu ni Peter. Kina Petero waliogopa, hawafikiri kwenda. Hao sasa ni kushughulika na shughuli zao. Sijui kama walirudi kuvua samaki.
Walirudi.
Walirudi kuvua.
Eh.
Wanasema, kumbe hakuna mambo ya Mwokozi hapa. Hebu twende tuvue. Wale ambao ni maseremala wakarudi kufanya kazi zao. Wale ambao walikuwa wako hapo kwa sababu ya wokovu wa kuning'inia na walikuwa majambazi hapo mbele, inaonekana walirudi kwa ujambazi. Wakakosa kufanya uamuzi wa kwenda kuhakikisha kwamba huyu Yesu yuko wapi. Basi yale mamama yakatoka na ujasiri wakiwa na taarifa kwamba amefufuka, na amefufuka kutoka kwa wafu. Tumeshuhudia sisi wenyewe. Uamuzi ulimfanya yule mama wa kutokwa na damu miaka 12 akasema, wapende wasipende, wanizuie wasinizuie, nitapenyeza. Na akafika mpaka hapo. Wewe unafikiri watu wanaanza kumzuia, ni nini mbaya na wewe? Na kuna wale walikuwa wanamjua kwamba yeye ni mtu wa kutokwa na damu. Sasa wanazuia asifike karibu na Yesu. Kama vile kijana mwingine alizuiliwa kufika karibu na Zakayo. Huyu wa Zakayo wa sai, sisemi yule wa zamani. Sasa akasema, hey, mimi nataka kumuona. Mimi bodyguard wakakabana na yeye, wanamkaba na yeye, naye yuko hivi anawakataa mpaka Zakayo akasema, hey, mulete na huku tumuone. Kufanya uamuzi, uamuzi unaufanya ya kwamba hata kama nani atasimama hapa, nishaufanya na nitatimiliza. Huyo mama akapenyeza mpaka mahali Yesu alipokuwa, akafika akaguza pindo la Yesu. Yesu akagundua hii, na kuna vile nguvu zangu zimetoweka. Huyo mama akapata neema. Unafanya uamuzi. Mtu anapofanya uamuzi anapata neema ya kusimama katika huo wokovu. Mtu anapofanya uamuzi. Sasa hebu fikiria, unauza omena rarupu, unauza, umeweka hapo rarupu. Rarupu ni ile kimbo ya kilo 1. Unaanza kuuza hiyo, halafu unabahatika unaiuza ikiwa gorogoro. Ukifika hapo unaanza kuuliza, hey, na hii nitauza mpaka lini? Hii sasa kazi hii itakuwa kwaje? Baadaye unaacha hiyo kuuza omena, unafungua hapa kuuza sigara.
Sasa hiyo omena imedidimia, hauleti. Sasa hakuna omena, hakuna. Sasa unauza sigara. Sasa siku nyingine wakaja afande, wakauliza, una barua ya kuuza hii sigara? Kwa nini unauza kifo kwa watu? Alafu unaanza kujitetea, unajitetea, unajitetea, mwishowe hii biashara inafungwa. Unafikiria kurudi kwa hiyo omena. Wakati ulitoka tu hivi, ulitoa omena, kuna mtu alikuwa anakuja kununua hapa, akakuta hauna, naye alipoona hauna, sasa akaleta yake akaweka hapo. Sasa wateja wako wote wamerudi wapi? Hapo. Wewe na sigara umezuiliwa na afande, mumeondoka, umebaki, haukufanya uamuzi. Sasa unaanza kuangamia. Nipeko 50, nipeko 20, ninunulieko watoto omena. Na wewe umeacha uamuzi wako uliokuwa umefanya, ukarudi katika njia nyingine. Unapofanya uamuzi, yule mama aliyotokwa na damu alipofanya huo uamuzi, kuanzia siku hiyo akaanza kutembea kama wengine. Wajua kama una udhaifu, hauwezi hata kwenda mbele za watu, maana una wasiwasi kwamba ukiketi, umepewa kiti uketi, ukiamuka unakuwa na wasiwasi ama nimedondokwa. Na ndio utakuta kwamba hata kalia kiti akipewa, anatafuta kuketi chini ya miti ili akidondokwa adondokewe huko amalize aende. Lakini sasa Mungu Yesu ameshamponya, amepata raha yake, anaishi kwa njia ambayo anapenda. Wale walikuwa wanamringia wakitembea, wanamringia wakitembea, hata na yeye sasa ameanza, kwa sababu alifanya uamuzi na Mungu akakutana naye. Uamuzi unapoufanya ndio Mungu anakutana nawe. Ninakumbuka vijana fulani katika Danieli sura ya 3 aya 16, ukisonga unaenda, wakaambiwa ya kwamba kuanzia leo tumesimamisha hapa mchongo, ni sanamu ama kinyago, kwa lugha yetu tunaita kinyago. Akasimamisha, wacha tuseme sanamu, akasema ya kwamba na hii sanamu ndio mtaabudu, uwe wewe ni kabila gani, hata kama unatoka huko. Wale wanasema sisi nataka tear gas, ruhusia sisi tear gas. Hata kama unatoka huko ulikuwa ni lazima uabudu hiyo. Hata kama unatoka huko kwa kina Wadhiomo unaabudu hapo. Hata kama wewe ni Maasai lazima ubebe hicho kisu, utaabudu hiyo. Na hawa vijana wakasema sisi Mungu wetu tunayemwabudu tunamfahamu. Ni uamuzi. Ni kama ule kijana alisema hapa siku moja ya kwamba iwapo kutajiwa hapa na bunduki, wale wameokoka vita kibandi, yule ambaye anajua kabisa ameokoka vita kibandi, alafu saa zile wawili watatu Pita amepita, Okaka amepita, ati ndio wenye ujasiri. Ukashtukia hao hao wamewekewa bunduki kichwani, nyinyi ndio mmeokoka. Wale ambao hawajaokoka watakuwa wengi sana. Wanasema, niende kulipuliwa nikijionea. Uamuzi. Shadrach, Meshach na Abednego wakafanya uamuzi wao, hata kama ni nini kitaendelea, hata kama mtatuua, sisi tumeshaamua ya kwamba Mungu wetu tunayemwabudu tunamfahamu, na kwa sababu tumemfahamu tutamwabudu hata kama atatuokoa kutokana na tanuru ya moto ama hatatuokoa, sisi tutamwabudu. Na wakahesabiwa madakika, pewa neema ya muda, we nani mtaabudu, la sivyo tanuru ya moto. Wakasema sisi hatuna shida na hiyo, sisi tunajua kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Niliwafafanulia siku moja hapa, anaweza tuokoa na ana uwezo wa kutuokoa, ni mambo mawili tofauti. Maana anaweza ni kubahatisha, lakini ana uwezo fulani. Hata anaweza nipa 200 nikiwa na njaa, anaweza nipa 200. Hiyo unafikiria kama anayo atakupa, lakini ana uwezo inamaanisha una hakika zipo. So akikupa atakuwa ametaka kukupa, na kama hajakupa bado hajakupatia tu.
Wakadhihirisha Mungu wao. Mungu wetu ana uwezo, tunamjua kwamba yeye ana uwezo wa kutuokoa kutokana na hiyo tanuru ya moto. Basi hawa jamaa wakaendelea kuwarusha, wakawarusha. Hivyo mwishowe kile ambacho kilikuja kwa mfalme ni nani huyo anayetembea ndani ya moto na hao watu, huku tukiwa tuliwarusha watu watatu, ni nani huyo wanne anayetembea nao? Maana sasa wanazunguka moto wakiwa wanne na hakuna mtu ameteketea wala kuguzwa na hilo joto, na wanatembea kwenye tanuru ya moto ambayo iliwekwa mara 7 kuliko ile ya kawaida. Sisi hapa kamshahara kakipunguzwa kwa shilingi 10, hii hatuwezi fanya tena hii. Kwani Mungu wetu ameenda wapi? Sababu kamepunguzwa. Kazi ikisimama tu kidogo hivi, haya ni kama Mungu amenisahau sasa. Na vile huwa ninamtumikia, na vile huwa ninamtumikia. Haujafanya uamuzi. Uamuzi unaufanya, kuwe na magumu, kuwe na mepesi, unafanya uamuzi. Na ukishafanya uamuzi, huo uamuzi ndio utakaokuokoa. Vijana wakasimama na Mungu wao. Wakasimama na Mungu wao. Mwishowe huyo jamaa wa kusimamisha sanamu akasema, na kuanzia leo, soma hiyo Biblia hapo chini uendelee. Na kuanzia leo nyinyi nyote watu wa mataifa haya, alihesabu mataifa na makabila yote yaliyokuwa hapo, mtaabudu Mungu wa hawa watu. Na yule ambaye hataabudu Mungu wa hawa watu, akaweka ghadhabu yao. Kwa sababu ya uamuzi ambao walifanya uliwafanya wao wapate neema mbele ya Mungu wao. Uamuzi wako ndio utakusaidia kupata kile unachokitaka. Uamuzi wako ndio unaweza kupotosha. Wajua, wakati mwingi tunaabudu Mungu, tunamwamini Mungu kwa kila hali, lakini siku nyingine, rafiki yangu mwingine, mtoto alipokuwa mgonjwa, alimpeleka kwa waganga usiku. Usiku kwa waganga, na huku mchana tumetoka ushirika Wednesday usiku kwa waganga na mtoto anapeleka, wakafanyia vile wanafanya, akarudi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amenijalia, Mungu ameniponya. Mungu amekuponya, umetoka kwa waganga. Uamuzi wako ni upi katika njia hii ya Kikristo? Uamuzi wako unatembea vipi? Ni bora ufanye uamuzi ukusaidie katika njia zako za kuendelea. Ni bora ufanye uamuzi ukusaidie katika wokovu wako. Maana huo uamuzi wako ndio utamfanya Mungu afikirie kama atakubariki ama hatakubariki. Akawie kama vile kijana amesema, awe amekawia, awe amekuja mapema, aje kesho, uamuzi wako ndio utamsababishia kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wetu tunaofanya kila mara, tunaufanya kwa njia gani? Uamuzi ambao tunaufanya katika maisha yetu, Mungu anakuangalia tu ukifanya mazuri, anakuangalia ukifanya mabaya, anakuangalia tu. Anakupa nafasi ili uendelee kuishi, ubadilike, ufanye uamuzi wako. Usipofanya uamuzi, basi utakuwa unabakia wakati watu wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi tunaoufanya ni uamuzi unaotokana na nini? Ni uamuzi unaotoka ndani ya moyo ama uamuzi ambao umefikiria tu? Tumefanya uamuzi kwa sababu tunataka kufanya kadri na mapenzi ya Mungu ama kwa sababu mwingine amefanya. Wajua wale wasichana waliokuwa wanawali, ikawa ni wafanye matayarisho. Kuna vitengo vilivyogawiwa, wale ambao waliwasha taa ambazo hazikuwa na mafuta, kuna wale wengine walikuwa na mafuta ya kutosha. Tunapewa hizo taarifa. Kuna wale waliamua kwamba tutawekeza na mafuta yetu ili hata kama kutawaka kiasi gani, kutakuwa giza kiasi gani, taa zetu zitaendelea kung'aa. Ni uamuzi waliofanya. Na kama hauwezi kufanya uamuzi, basi ibilisi atakuamulia. Mlioona wale ndugu zetu wasengenyaji, na wako wapi leo? Wale ndugu zetu wasengenyaji wamefika kanisani, kisha badala ya wafanye kile ambacho kimewaleta kanisani, maana wako hapo. Wasengenyaji walikuja hapa chungu nzima.
Wao walianza kusengenya, kuwasengenya wengine. Kiwango cha mchungaji wao yuko very innocent, hana habari kama kulikuwa kuna sengenya. Anafika anasema twendeni mbele za Mungu. Kumbe ibilisi anawaona, wanafanywa kama wana wa Skefa. Wajua, unapoenda kukemea pepo na haupo tayari ndani ya moyo wako, wana wa Skefa unawakumbuka, waliambiwa huyo Paulo tunamtambua, huyo Yesu ambayo mnasema tunamtambua, lakini ninyi ni kina nani? Hawakuachwa hivyo. Hata afadhali nyinyi wasengenyaji mlikuwa hapa, ibilisi hakuwacharaza. Walicharazwa viboko wana wa Skefa, wakacharazwa, wakacharazwa, wakakimbia. Na shetani si alishinda siku hiyo. Uamuzi unaofanya, kuna mtu anasema kwamba nitatoa hii kwa sababu fulani amesema atatoa. Wakati Anania na Safira walipoona Mathia, yule aliitwa Mathia, Mathias, walipoona Mathias ameuza shamba na akaleta kipande, akaleta hizo fedha kanisani, wakasema hata mimi niko na kakuota mahali nataka kuuza. Walipouza wakaona ni wagawe hela zingine, hawakufanya uamuzi bora, na wakatumia baadhi ya hela na wakaleta kinusu, wakakileta. Baada ya kuleta, wakaulizwa hiki ndio kiwango kilichokuwa kinafaa? Wakasema na mke pia akasema ndio hiki. Biblia inatueleza waliuawa mmoja baada ya mwingine na kuzikwa. Uamuzi tunaofanya ni uamuzi wa aina gani? Tunaenda na uamuzi wetu wa kutoka rohoni ama ni uamuzi wa hapa? Wajua, wakati wa kampeni huwa ni watu wanauza sera zao. Watu wanauza sera zao. Inakubidi wewe uangalie ni wapi unakoelekea, kwa sababu yule mwingine akaja akasema kama utachagua mimi tutafanya nyinyi 6,000, akasema yake. Na huyo mwingine akaja akasema na mkichagua mimi my friend nitaangalia wa bodaboda, ndugu zetu bodaboda na wamama wa mboga. Alafu wewe sasa uko hapo, huku unaambiwa nitawewe 6,000, alafu huku unaambiwa vijana wetu wa bodaboda na mama mboga, wewe uko hapo. Sasa uamuzi wako unaelekea wapi? Hatujui kama tungechagua 6,000 kama tungekuwa tunapewa ama tungeambiwa uchumi umezorota, hakuna. Kwa sababu sasa tulikuja huku. Huku tulipomaliza tukajua sisi ndio mama mboga na vijana wa bodaboda. Akaja hapo. Na uamuzi wetu ndio ulisababisha. Akasema na sasa si ninaitwa Zakayo, simunipe ushuru my friend. Uamuzi wetu ukatupeleka hapo. Sasa sizungumzii hiyo, nazungumzia uamuzi wa kiroho. Uamuzi wako wa kiroho unapofanya, unafanya ukifikiria vipi? Je, hii ndio itakupeleka mpaka mwisho? Hata katika nyumba yenu, uamuzi mnaofanya unakuwa ndio mwisho. Ikiwa mtaamua ya kwamba tutaishi kwa amani, mtaishi kwa amani. Ikiwa mtaamua ya kwamba ni ngumi za weekend, mtaishi kwa ngumi za weekend. Uamuzi wako unafanya kivipi? Katika hiyo nyumba yako, je, hayo maisha unayoishi, uamuzi wako unaenenda na hiyo? Hivyo ndivyo uliamua ama imekuja yenyewe? Maana kuna mengine ambayo tulifikiria tumefanya uamuzi, kumbe ni ibilisi alituamulia. Siku moja Mama Assembly aliniambia, mimi kile kitu sipendi ni usherati na pombe. Aya, hizo nyakati hapo mwanzo zamani, ndugu yangu Jonathan alikuwa anakunywa pombe. Hapo zamani za kale alikuwa anakunywa pombe. Sasa Mama Assembly kila saa ni kuumwa na kichwa, vile ataitoa hiyo pombe itoke hapo ili abaki na Jonathan wake. Sasa uamuzi wake anashindwa atafanya nini. Sasa mwisho inakuwa uamuzi ni mayowe. Kumbe huyo mtu ambaye amesababisha hiyo naye hapendi mayowe. Sasa akipigiwa mayowe ndio kwisha.
Na nikaona uamuzi ambao ulifanyiwa mwisho mwisho ni kwamba kama hii pombe ndio inanifanya mimi tukosane ndani ya hii nyumba, manake ni pombe tu, hakuna usherati, hakuna wizi, ni pombe tu. Kama hii tu ndio inaweza fanya tukorofishane, nitafanya uamuzi.
Seheri niondoe.
Siedi niondoe kubugia tu, kubugia tu, si niondoe na ni replace na chai. Akai replace na kile kitu ali replace na sijui kama ni chai ama soda, aka replace, akafanya uamuzi. Siku hizi naona Mama Assembly ni kutabasamu tu na kucheka, tabasamu tu na kucheka, uamuzi na kuimba haleluya.
La kuimba haleluya.
Mpaka juzi amehubiri, sikuwahi ona amehubiri, kumbe
Alikuwa anangojea
alikuwa anasubiri uamuzi.
wakati bora.
Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi unaofanya kuna kitu inaponya. Uamuzi ambao ulifanywa, tumeona mabadiliko. Uamuzi ni uamuzi unafanywa tu mara moja. Kwetu hatukuwa tunakula nyama, baba yangu peke yake ndiye alikuwa anakula nyama. Sasa siku moja ikakaangwa vizuri, baba ameleta nduguye kutoka huko, wamekuja sasa. Baba amenunua nyama na nyama inakaangwa vizuri na italiwa na watu wawili, baba na nduguye,
Na nyinyi ni mboga.
na sisi ni mboga tena kienyeji ambayo inaitwa bo. Bo inaitwaje kwa kunini? Kunde. Sasa kunde na vile mimi huona ikiwa badala ya green ni nyeusi. Nikaiangalia, nikajua oh, ndiye mimi wakula hii na watu wanasherehekea minofu. Leo hata kama ndio tumbo litauma lipasuke, lipasuke. Uamuzi niliufanya. Nitabanana nao hapa hapa mpaka mwisho wa dahari. Na ilikuwa kwetu ukionja tu hiyo nyama pa, tumbo linaanzia hapo kuuma. So nikamwambia baba, baba wajua leo nitakula nyama. Akasema, wewe. Na kweli akaiangalia akaona hata kama ni yeye hiyo asingeacha. Kule kung'ara inang'ara na kumeremeta na huo mchuzi. Akaniambia, kijana kama ushaamua, hakuna wasiwasi. Nenda tu, njoo njoo tule. So nikaenda nikaporomosha nyama, nikasema nitaiporomosha iwe kwa udi na uvumba nitaiporomosha. Nilikula haraka kuliko wale, ili tumbo likianza kuniuma liniume kama nishashiba. Nishaweka vipande kadhaa. Na nikasindilia. Baada ya kusindilia nikaenda kukaa pale nisubiri tumbo lije sasa liniume, maana najua lazima litaniuma. Nikaketi hapo nikalisubiri. Unajua kitu unasubiri, ukisikia tu hata kama ni minyoo imepigia huku tu, unasema ndio hiyo. Basi nikakaa dakika kadhaa. Nikaanza kuuma, nikaanza kuuma. Na kwa sababu nilikuwa nishaamua, nilikuwa nimelisubiri uma, lakini nimeshakula. Tena ikipikwa ingine tena nitakula uume.
Tena iume.
Tena siku ile utachoka kuuma. Na nikafanya uamuzi. So wakati iliuma, baba akaja akauliza, maana alijua sisi tuna shida ya tumbo kuuma tukila nyama. Amekuja, kijana, inakuaje? Inakata huku. Akasema subiri. Akaenda akaleta dawa ilikuwa inaitwa Aspro. Aspro. Hizo zamani.
Aspirin. Aspro.
Kulikuwa na aspirin na kulikuwa na Aspro na kulikuwa na Malaria Queen. Sasa siku hiyo nikaletewa Aspro. Ilikuwa inasaidiana na aspirin, kama vile kuna headaches na action. Bado zipo? Zipo? Nikaletewa hiyo Aspro. Akasema meza hii, alafu nikameza. So baada ya kumeza kukatulia. Nikajua oh, kumbe ni rahisi kutandaza hiyo nyama ijae tumboni, alafu kumeza Aspro, alafu kuisha. Kuanzia siku hiyo hakuna nyama ambayo siwezi kula. Ulete yani ni bora wanadamu wanaweza ila. Ulete ya nini ninakula. Mpaka mzee mwingine alituchinjia nyani, kumbe sikujua. Na akakatakata miguu akatupa huko na kichwa na mikono, katakata hiyo mikono na miguu. Sasa hii imebaki ni nyama, na akachinjia huko akaleta. Mimi nikaipata.
Nikacharaza.
Nigeria anakula.
Kenya hapana.
Nigeria anakula, Cameroon anakula.
Nikabugia hiyo ya nyani kwanza ilikuwa tamu sana. Hata nilikuambiwa baada ya wiki 2, umewahi kula nyani? Ah, siwezi. Uja huwezi. Hata ikiletwa hapa. Akaniambia, na ukumbuke ile tulikula na wewe pale chini ya mti ilikuwa ya nyani. Uamuzi wako unaofanya itategemea ni vipi umeufanya. Sasa nisingeamua siku hiyo kula hiyo nyama ile ambayo kina babangu alikuwa anakula, si hata saa hii ningekuwa nasema tu hapo kwa nyama hapana. Na nikawa sasa mlaji wa nyama. Naivasha tumekula ngapi ya punda nikiishi huko.
Mkali mla.
Na sasa inafika wakati unaambiwa yenyewe hiyo nayo ni ya punda. Na sasa hujaipika, lakini unasema ni sawa, si tunachoma tu. Tunachoma. Hata sasa siogopi. Kama ya pundamilia unakula. Ya pundamilia Mama Assembly hujaonja pundamilia. Zebra. Ile ambayo unashika hivi inatoka mnofu mzima. Unatandaza. Hata ukiambiwa ni ya pundamilia huwezi acha. Lakini ukiambiwa saa hii hapa unaweza kula pundamilia. Nani? Nani? Wacha niichinje niilete. Siku ya anniversary sijui kama nilete hiyo. Hapana, msilete. Msije, msiogope kuja, sitaileta. Unajua mtu atasema, "Hey, Elkana alisema anniversary yetu tutakula hiyo ya punda." Ah, sitaleta. Lakini ule uamuzi unaofanya ndio utaweza kukusaidia kusonga mbele na safari, ama huo uamuzi utakaofanya ukupotoshe kabisa. Kama we ni mtu muungwana mzuri na uanze kutembea na mchawi ama mtu anaenda katika uganga kila saa na ukose kuwa strong, kutembea nao si vibaya, bora ujijue ili umvute kutoka ule ufalme umlete. Marafiki zangu wengi huwa ni majambazi tu, uwalete hata kama wengine bado wamenishinda kuleta. Kama hauwezi kuwavuta uwalete, wao ndio watakuvuta wakupeleke. Kama ni mchawi, kwetu kuna wale wakimbizi wa usiku, sijui kama Kikuyuni wako. Yule mtu ambaye usiku anakuwa jitu, Goliath, anazunguka kama robot. Hata alikuwa hana mwili wa shukrani kama mimi. Usiku anakuwa jitu. Kikishazunguka hivi kipige kona, kinaenda kwenda. Kama utamfuata polepole utamkuta kwa milango ya watu. Anagonga kupitia nyuma. Sasa ikiwa hautafanya uamuzi bora, ujikute unatembea na mtu kama huyo, uamuzi wako mbaya utakuelekeza hapo. Tutakuwa tunakuona tu hapa kama ni siku ya kesho. Ikifika saa 6 hapo, unafikiria kama vile utaenda. Hautaki kuja hapa. Alafu, kuna ufunguo nilikuwa nipatie sijui watoto wangu, alafu nifungulie ni gate niende. Nifungulie ni gate niende. Akifunguliwa gate mbio mpaka grao, aende raundi 2 huko grao. Ndio baadaye arudi hapa. Ametenda mema. Ameshamaliza. Uamuzi wako unaofanya ni uamuzi wa aina gani? Ukifanya uamuzi ulio na busara, Mungu atakusaidia, utasonga mbele. Ukifanya uamuzi usio na busara, utembee na mpiga ngeta. Utapiga ngeta mpaka washirika wenu. Umejifunika mask hivi, unangoja ukaka akija unamweka moja, kaka, unamnyang'anya simu. Kesho mko naye hapa, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu. Na wewe ndio ulimpiga ngeta. Uamuzi wako ni uamuzi wa aina gani? Iwapo hautaamua uamuzi wa busara, utajikuta ya kwamba hapa kanisani uko sawa, unaimba. Ikifika usiku kule kwenye disco, wewe ni mwanamitindo. Ninasema hizi kwa sababu ninajua. Mimi nilikuwa hivyo wakati niliingia wokovu hivi, kutoka Uislamu nikaingia wokovu hivi. Hii nikaona wokovu ni mtamu wakati wa sifa. Wakati wa sifa ndio. Basi. Ikifika ni wakati ati Peter vile anatuwekaga na kuabudu hapa. Ati abudu. Hiyo sipo. Ninaponyoka. Sasa ilikuwa ninakuja kanisani ili ningojee sifa. Watu waimbe, wakishaimba Hayo mahubiri ni yenu, hiyo kuabudu ni yenu. Uamuzi wangu haukuwa umefika. Na usiku sisi ndio tunaandaa disco, mimi ndio napeleka speakers, tunaenda. Uamuzi, ukifanya uamuzi ni wenye busara, itakutegemea ule uamuzi utakaofanya. Ukifanya uamuzi mzuri, wewe tembea tu na mama msengenyaji, tembea tu na msengenyaji, utakuwa profesa wa masengenyo. Ni yule mtu utakuwa tu hapo, mtakatifu wa watakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Mkutano wa mama ndio huo, mnakaa hapo huongei, umezibwa. Lakini mkitoka domo kaya kama buti la mgambo. Mama winja ananipoingi haki. Ananipoingi sana hata na huyo mama poi wake. Mimi sitakangi kusikia mambo yao. Sasa hiyo kitu alisema kama mtu msimu. Anaongea tu kama mtu hakwenda hapo shule. Wewe ulienda shule, kwa nini hukusemako hiyo? Uamuzi unapofanya wenye busara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatamani tuone mabinti wetu wanaolewa. Nami pia nipeane mabinti. Nipeane mabinti. Nilipeana kijana ni kama mwaka jana. Nilienda kupeana kijana yangu mahali. Kulikuwa na kizaazaa, Mungu akatusaidia. Nikapeana kwa amani.
Wewe upeani binti. Upeani binti, unapeana kijana.
Nilipeana kijana. Ndiye atuletee binti, ilikuwa ni lazima nipeane. Kulikuwa na kizungumkuti. Sio ile ambayo huwa mnaletewa tu. Kizaazaa. Vitisho kwanza, vile unatishwa. Wewe ndio uko kama baba yake. Unajua mama wa hapa ni moto, pastor ni waya. Kwa hiyo
Uamuzi.
nami nikasema tutaenda huko huko kwenye moto na kwenye waya. Tunatamani hata sisi nasi mabinti zetu nipeane. Nimepeana kijana. Sasa ninataka kupeana binti. Nisikie Saumu amepata kajamaa, sio saa hii, siku zijazo. Pia nimeletewa kajamaa, hata mimi nipeane binti. Sasa shida nisikie tu ati sasa Saumu ameleta jamaa hapa siku ya harusi, matawi, haki yetu, haki yetu. Kuna jamaa kumbe alikuwa kule pembeni pia wanani wa Saumu. Sasa kizaazaa hapa, kizaazaa hapa. Hey, huyo si alikuwa wetu, si alikuwa wetu, si alikuwa wetu. Hapo uamuzi utakaofanya utakuwa kutufaidi ama kutuuza. Bwana Yesu asifiwe. Tutafurahia sana hata nasi pia tukiwa na watu walioamua, kijana mzuri aliyeamua. Vijana, mtulie hivyo na muwe na uamuzi. Hata sisi tuandike hapa na situoki weds Wepukhulu. Tuandike hapa. Na situoki ndiye anaandika kwanza msichana. Kwa nini hawa wazungu wanaoza jamaa? Nilitarajia waseme Patrick weds Jane, wanaandikaga Jane weds Patrick. Nasi pia tufurahie. Sasa hii ati na situoki ndio huyu hapo. Wepukhulu pia ndio huyu hapo. Sasa wakati naenda kushikanisha ati kidume kingine kimeinua mikono. Haiwezekani, haiwezekani. Huyo alikuanga rafiki yangu. Hata tulisahau na yeye katoto. Hata katoto kako nyumbani. Anakuja saa hii ati anataka kuolewa. Anaolewa namna gani? Huyo ni wangu. Sasa tulikuwa tumefurahi ati harusi tunayo, harusi tunayo, ati sasa imeponyoka. Aibu. Uamuzi utakaotufanyia, uamuzi utakaojifanyia utakuwa wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulipokuwa pale kwenye hiyo interview, kijana tulipotoka huko tukapangana, tulipotoka huko na vile nilivyoambiwa wale vile wanafanana, nikamwambia kijana, wewe usiogope, mimi ni lawyer, usiogope. Tulipofika pale, akiulizwa swali nilimwambia usiongee kama sijakuruhusu. Hata nikiulizwa wewe kwanza, mimi ndio ninajibu, ndio nizimie zimie.
Ndio wewe unipate nikiwa nyepesi. Maana ukinijibu yule mama anakuwa kama moto. Lakini ule uamuzi tulikuwa tumeufanya ni lazima tumalize hii hali. Hii hali ya kuitwaitwa majina na kuitwaitwa kesi, kesi, kesi kila saa, njooni, njooni huku tuwaone, njooni tuwaulize, njooni tumalize uamuzi. Uamuzi uliofanyika na kwa ushirikiano tukajikuta, si hao watu tuko nao hapo. Tuko na ushirika wa wazee hapo, tuna ushirika wa wamama hapo, na tuna ushirika wa Sunday school hapo.
Wa watoto. Wa watoto.
Uamuzi utakaofanya utakuwa uamuzi wa kusaidia ama utakuwa vipi? Ningependa tusimame.